Haya bwana, leo tuko na dada yetu hapa mbele. Hakika anapendeza, anavutia, lakini kuna mambo mengi sana ambayo anajutia kwenye maisha yake ambayo yametokea hapo awali. Mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV Extra. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa ya kijamii. Yatakufundisha na yatakuonyesha ulimwengu wa Kiafrika kuna mambo gani ambayo tunapitia jamii zetu. Sasa atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV. Dada, habari?
Salama, kwema kabisa, sijui wewe.
Kwema kabisa. Safi kabisa. Sasa tungependa kufahamu, tuanzie hapa, majina yako, sehemu ambayo unatokea, hivyo.
Mimi kwa majina naitwa Melissa Kayugwa, natokea Chanika. Yeah.
Okay. Sawa, tuanzie hapo dada yetu Melissa.
Mm. Eh.
Haya, dada yetu Melissa. Tunataka tufahamu. Umenielezea kiufupi mkasa wako au mambo ambayo umepitia kwenye maisha yako na mpaka umeamua kutoa kile kitu ambacho kipo moyoni kinakuumiza kwa muda mrefu, unataka utoe ili hata huko ambapo sehemu hii imetokea makosa yasamehewe. Tuanzie hapo, ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nafanya kazi. Kuna sehemu ni mtu wa Kigoma. Nilitoka Kigoma nikaja huku Dar kufanya kazi. Nimekuja Dar kufanya kazi, nilikuwa na bosi wangu alikuwa wa kike na wa kiume. Tumekaa muda mrefu kama miezi 5, tulikuwa tunaelewana vizuri tu. Baada ya sisi tumekaa mwaka sijui miaka 5 na kuendelea huko. Nahisi kama miaka 5 hivi, 5 au 6. Tumekaa na huyo mume wake. Tumekaa tukawa tunaelewana vizuri, tunakaa vizuri, kazi tunafanya vizuri. Yaani nilikuwa naishi kama ndugu, kama yaani mtoto wake tu. Na kipindi hicho nilikuwa yaani ni mdogo mdogo, sio mkubwa kiivo.
Ulikuwa kama miaka mingapi?
Nilikuwa nina miaka kama 13 hivi. Yeah.
Okay.
Kwa tukawa tunaishi tu vizuri, tumeishi vizuri, tunaelewana vizuri. Ila kwenye ndoa yao ilikuwa kana kama kuna mgogoro gogoro fulani. Mwenyewe nilikuwa sijui kuna mgogoro gani. Yeah. Tumekaa, tumekaa, tumekaa. Mwisho wa siku mi nimetoka ndani naenda nje. Nikashangaa bosi wangu wa kiume ananiita. "Melissa vipi?" Nikamwambia poa, mzima mzima. Unaendeleaje? Vizuri. Haya sawa. Kuna muda nimekuona unaongea na simu, unasema una shida na 5,000, shika hii 5,000. Nikamwambia hapana, mama aliniambia kama nikiwa na shida yoyote atanipa, ambao ndo bosi wangu wa kike.
Na ambaye ndo muda mwingi unaongea naye yeye.
Muda mwingi naongea naye yeye. Akaniambia ah, sawa basi haina shida. Mimi nikajiuliza, mbona siku nyingine miaka yote hiyo tumeishi alikuwa haniambii hivyo? Sasa hivi kwa nini ananiambia hivyo?
Na hapo umeenda miaka 13 mpaka umri, anaanza kukupa hela ukiwa na umri gani au imepita miezi mingapi?
Amenipa hela imepita kama miezi 3. Ambao nilikuwa yani nishaanza kufikia miaka 14, naenda kwenye miaka 14. Yeah.
Okay.
Akanipa, akaniambia nikupe, nikamwambia hapana, nilikataa ile hela, akaniambia sawa. Nikajiuliza kwa nini anipe hela wakati zamani alikuwa hanipagi? Nikasema labda kwa vile anasema amesikia kuwa nina shida, ngoja nifanyeje? Nimwache, ni hali ya kawaida tu. Mimi nikawa nahisi kitu kwa sababu naangalia yake, nikawa nahisi kitu.
Alikuwa angalia yake ilikuwaje na ulikuwa unahisi kitu gani?
Yaani angalia yake, yaani mtu kwanza alivyoniita ni so kawaida kuniita kwake hivyo kama alivyokuwa ananiita. Muda mwingine ananiita kiukali ukali, lakini pale alikuwa ananyenyekea nyenyekea fulani na jicho lenyewe alivyoenda anavyoniangalia. Mpaka nikawa najiuliza kwani huyu amefanyaje? Mbona ananiita hivi? Sikupata majibu, nikajua ni hali ya kawaida, labda kaamua kubadilika mwenyewe. Tumekaa tumekaa, hiyo siku ikapita, ikafuata siku nyingine. Yeye akaondoka akaenda kazini, ameenda kazini.
Mke wake kuna kampuni alikuwa anafanyaga.
Kwa hiyo ile 5,000 ulichukua?
Hapana, sikuchukua.
Okay.
Sikuchukua, nilikataa. Ile 5,000 alikuja kumuomba mama akanipa, sikuchukua.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Eh.
Mhm.
Tumekaa, tumekaa, mwisho siku ikafika kesho yake akaenda kazini bosi wangu wa kike, akabaki bosi wangu wa kiume.
Mm.
Nimeamka asubuhi, nimefanya zangu usafi, nimepika chai, nilivyopika nikaenda kumuita, kumgongea chai, chai tayari.
Mm. Mm.
Akaniambia okay, sawa nitakuja. Akaja pale akachukua nini kikombe, nimeweka mezani, alichukua kile kikombe akakidondosha chini makusudi ili nifanyaje, niokote.
Mm.
Nilivyookota mwisho wa siku akaanza fanyaje, akanishika nywele.
Mm.
Sikumuuliza, nikamwacha.
Mm.
Nimemwekea pale nikaondoka. Nikaenda na shughuli zangu mwenyewe, ila nikakumbusha jana kanifanyia hivi, leo tena ni hivi. Kwa nini? Ana lengo gani na mimi? Nikasema sijui nimuulize mama.
Mm.
Na mama ni mkali, nikaa naogopa.
Mm.
Kwa sababu ni watu ambao wanaaminiana.
Mm.
Wana mgogoro lakini wanaaminiana.
Mm.
Nikamwacha. Vile nimemwacha, siku hiyo imepita, ilivyopita, imefika kwanza jioni. Ilivyofika jioni, akaniita, Melisa be, nikaenda. Mamako kasahau kutandika kitanda, naomba njoo nisaidie kutandika.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikaenda pale, mlango alikuwa amefunga, nikaenda nikagonga mlango. Nilipofika pale nikatandika kitanda nikaondoka. Nikamwambia tayari baba, akaniambia haya sawa. Ndio unaondoka?
Mm.
Nikamwambia eh, mimi ndo naondoka.
Mm.
Akaniambia haya haina shida kama ndo unaondoka. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikaondoka zangu. Nimeenda, nimekaa, ikafikia mida fulani nikachukua nguo yangu nikavaa, naelekea wapi? Kuoga. Ninavyoelekea kuoga, napita, yeye mwenyewe akafanyaje? Akaniita, Melisa, hebu geuka. Nikamgeukia yeye.
Ulivaaje mpaka ukawa unapita na ilikuwa ni sehemu gani ambapo unapita na kuona kwamba unaenda kuoga? Ilikuwa nyumba ya namna ipi?
Yaani ni nyumba kubwa tu.
Okay. Chumba chako wewe kilikuwa choo cha kwa nje, sio cha ndani. Okay.
Choo ni cha nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka ndani, nimetoka chumbani kwangu, yeye alikuwa amekaa sebuleni.
Mm.
Kwa hiyo nikamkuta sebuleni. Nimemkuta sebuleni, nikapita. Nilivyopita akaniambiaje, Melisa naomba geuka.
Mm.
Mimi nikageuka.
Mm.
Nilivyogeuka akaniambiaje, unaenda wapi? Kwanza nikasita, nikajiuliza, ananiuliza naenda wapi wakati ananiona nimechukua kabisa na kopo la kuogea.
Mm.
Nikamjibu tu naenda kuoga. Ah, unaenda kuoga? Nikamwambia eh. Nikakusugue. Mimi nikaguna.
Mm.
Akanisugue tena. Nikamwambia hamna, naweza.
Mm.
Akaniambia haya sawa. Mimi nikatoka pale, nilivyotoka nikaendelea kuoga, nilivyoenda kuelekea kuoga, nikamaliza nikarudi, siku ikaisha, amerudi bosi ikaisha, yani siku ilisha vizuri tu, hakuna utofauti wowote. Sasa kuna kuelekea mwisho wa siku ni tumekaa, tumekaa, yeye ni siku nyingine tu akanitegea.
Mm.
Akajua Melisa ni mida fulani anaenda kuoga. Akaenda kukaa pale pale sebuleni. Siku hiyo akasema yeye anaumwa, hawezi kwenda kazini.
Mm.
Akabaki nyumbani pamoja na mimi. Bosi wangu wa kike alikuwa ameondoka, ila bosi wangu wa kiume anafanya kazi kuna kampuni anafanya, si kampuni gani huko, anafanya kuna kampuni.
Mm.
Alivobaki bosi wangu alivyoenda, yeye akabaki nyumbani.
Mm.
Ifika asubuhi, sijamaliza, yani ndo naanza kudeki.
Mm.
Yeye kashaamka na sio kawaida yake. Tumekaa, tumekaa, nikaandaa chai tukanywa. Ile nikasema ngoja nikaoge afu nije ninywe chai. Ile nitaka niende kuoga, akasimama akaniita, Melisa vipi?
Mm.
Nikamwambia poa, mzima kabisa, mzima. Ukiwa na shida wewe unaniambia, yani shida yoyote.
Yaani kwa lolote, hata ukisema unataka 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, maana ni alikuwa bosi. Alikuwa kipindi alikuwa na hela. Hela alikuwa nazo. Nasema ndo alikuwa hana mtoto. Hajabarikiwa kuwa na mtoto, ila mke wake ndo alisema ana mtoto. Ila nahisi ni soa kwake. Yeah. Mtoto wake ni soa kwake.
Okay.
Na hakuwepo hapo.
Sawa.
Nikamwambia haya sawa, haina shida, na sijawahi kumuomba hela. Alivyoniambia hivyo sikumuomba hela. Maana kuna muda mwingine bosi wangu
Mshahara ulikuwa shilingi ngapi mpaka yeye anakuambia hata ukiwa na shida ya 200,000 hela yoyote umwambie?
Kipindi naanza mshahara alikuwa anaanza kunilipa 80,000. Akaniambiaje, nitakupa 80,000 ila kunakoelekea nataka tu nikuangalie miezi miwili au mmoja, kunakoelekea nikiona unafanya kazi vizuri nitakupa. Kwa hiyo ilivyofika hiyo miaka akaniongezeaga hela, nilikuwa nalipwaga 150,000 mpaka muda mwingine 200,000. Ila kazi zenyewe hazikuwa hata kuna kazi nyingi. Alimshauri mke wake wakawa ananipa hela kubwa, lakini mke wake alisema 100,000 tu inamtosha, lakini yeye akasemaje, hapana. Sio vizuri, kazi hapa zipo nyingi, lakini kazi zilikuwa hazipo nyingi.
Wewe ulikuwa unaona kawaida tu. Kwa sababu hata ndani pale mtoto hamna, kazi zao zilikuwa tu hizo kupika na
Nilikuwa naona kawaida. Isitoshe nishapazoea, kazi zenyewe zilikuwa hata hamna.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuendelee.
Mwisho siku imekaa imekaa, akaja kuniuliza, mbona nimekwambia hivyo afu hujawahi kuniomba hata hela? Kwanza aliniuliza, mama ulimpigia? Nikamwambia sina dakika. Si nilikwambia ukiwa una shida ufanyaje, unitafute, uniambie. Nikamwambia hamna, nilisahau. Kumbe hapana, sikusahau, ila mimi mwenyewe tu nilikuwa na sita. Maana mke wake mwenyewe kuna muda mwingine anakuwa na shida na hela, yeye mwenyewe ana hela lakini anashindwa kufanyaje, anashindwa kumpa. Nikafikiria kama mke wake na hela anazo, mke wake akimuomba hela anajifanya yeye hana, mimi je, kwa nini anipe? Kwa sababu gani? Tumekaa tumekaa, nikajiuliza hivyo, sikuchukua hela yake. Siku hiyo akatoa 10,000, shika kanunulie vocha. Nikachukua hiyo 10,000 nikaenda kununulia vocha ya 500, nikamrudishia 9,500. Akaniambia hamna, baki nayo tu. Mimi ila nikaichukua nikaenda kuiweka ndani. Nimeweka ndani, nilikuwa nimeweka maana ndani kwangu na bosi wangu anaingia. Akaniambia hizi hela za nani? Nikamwambia ni za kwangu. Nani kakupa? Nikamwambia baba kanipa. Akawa anachukulia, akachukulia tu kitu rahisi tu, haya sawa, haina shida.
Kwa sababu alikuwa anakuwa na mtoto.
Haina shida. Nikamwambia haya sawa. Kesho yake nimeamka asubuhi, nimefanya usafi, alichelewa kuamka, aliamka sijui mida kama ya saa 4 hivi ndo aliamka. Ameamka kama mida ya saa 4 hivi, amekaa, akanywa chai, akaniambia mchana unapika nini? Nikamwambia sijajua anapika nini, nataka nimpigie mama nimuulize leo unapika nini mchana. Akaniambia hata usimuulize, wewe unataka kula nini, mimi nakununulia, hakuna haja ya kwenda kununua chakula. Yaani uende ukanunue sijui mchele, ununue mafuta, hakuna haja. Mimi nipo tu, wewe relax. Nikamwambia sawa, haina shida, nikachukulia kitu rahisi tu. Nikamwambia haya sawa. Tumekaa tumekaa, akampigia sijui nani sijui simu, akamwambia sijui alete chipsi kavu sijui kwake, akamwambia chipsi kavu na mishikaki 4. Kwangu akaniuliza unakula nini? Nikamwambiaje mimi naomba nichukulie tu maandazi 5, chai ipo. Akasemaje maandazi 5? Nikamwambia ndio. Mimi nakuwazia tu, lakini mimi nikibakia hapa nyumbani sipikagi pikagi kwa sababu si nipo mwenyewe, hakuna hata mtoto. Yeah. Tumekaa tumekaa, akaniambiaje yule wa chipsi anakuja, ila niambie kitu gani unachokula wewe, maandazi haiwezi kukutosha. Nikamwambia sawa. Kama unataka hata ubwabwa mimi naweza nikakwenda kununulia, kuna sehemu naenda kununulia. Nikamwambia sawa. Akaenda akapiga simu sijui hoteli ya wapi, wakaniletea pale, kuna kidali, kaniletea na soda, kaniletea na juisi ya matunda. Nikajiuliza hasa hivi vyote nakula mimi au na yeye? Basi mimi nikaenda kuweka mezani, mimi nikachukua zile chips kavu nikaweka mezani. Nikamuuliza, kwani hivi si ndio unakula wewe? Akaniambia Hapana, wewe utakula hivi hivi hapa, mimi nitakula chipsi. Nikamwambia ya sawa. Basi mimi nikakubaliana naye nikala, nikamaliza. Nilivyomaliza nikasema ngoja nikalale. Nimeenda kulala, ile naenda kufungua mlango, kumbe kafunga mlango wa sebuleni nisitoke, ufunguo upo chumbani. Mimi mwenyewe nikaenda nikasema, nikaangalia chini labda usikute nilifunga mwisho wa siku ukadondoka chini. Nikakuta chini haupo. Angalia angalia hamna. Na nikikumbuka nilifunga ufunguo nikaacha hapo hapo. Nikaenda kumgongea yeye. Nimemgongea yeye. Namuuliza baba, mbona ufunguo siuoni? Aniambia ufunguo? Ah, nilisahau. Mimi nikajua ufunguo wa gari, nikachukuliza nikaweka kwenye suruali ya mfuko. Sema kuna suruali ipo hapo. Ndio kuna masofa. Ipo hapo kwenye sofa ichukue. Na muda huo nimemkuta tu na box, akaniambia ipo hapo kwenye nini ichukue. Nilivyoichukua akaniambia ndio ufunguo upo humo. Kuangalia kafunga hela nyingi 10,000 10,000, kafunga na balbent hela nyingi. Akaniambia hivi ipo humo. Nikamwambia sawa. Nikachukua ile funguo nataka kuondoka. Akaniambia hebu njoo kwanza. Nikamwambia sawa. Kumbe kuna keni sijui ni alieka mwenyewe, sijui ndio iliondoka yenyewe. Ni yani kuna kitu fulani sijui ni nini yani. Mimi mwenyewe hata sikukitambua.
Kinini?
Sikukitambua vizuri yani. Ni kama bahasha bahasha fulani yani kwa ndani sikuangalia, yani ni kama bahasha lakini kwa ndani sikuangalia ina nini. Yeah. Ile nilivyotoa suruali ikateleza ikadondoka chini. Na muda huo mimi nilikuwa nimechukua kanga, nimevaa kanga moja na nyingine nikafunga sehemu ya chini.
Kanga mbili mlizifunga.
Kanga mbili na maana hiyo. Yaani mmoja kifuani, mmoja chini ya kwenye kiuno. Nikaenda nikachukua ile bahasha ikadondoka. Sasa mimi nakuja kushtuka nishaanza kupiga nini? Hatua, bahasha ipo chini. Akaniuliza, Melissa umedondosha nini? Nikamwambia hamna. Kugeuka kweli nimedondosha nini? Bahasha. Ile nimeinama akaamka. Akasimama akaanza kunishika. Moyo wangu kwanza ukawa unaniuma. Kwa nini? Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Akaniambia hamna, we tulia. Ipo siku utafanyaje? Utaelewa tu. Nikamwambia nitaelewa tena? Eh, ipo siku utaelewa. Nikamwambia sio kweli. Inakuwaje mama akija hapa akituona, yani sasa hivi mama atokea akatuona? Hamna, hawezi kutuona, labda au utamwambia wewe. Nikamwambia kumwambia nitamwambia, usimwambie. Nikamwambia kwa nini unaniambia nisimwambie afu kwa nini unanishika? Kwa muda huo yani nilikuwa najua kuwa hivyo vitu yani nilikuwa naonaga watu wanafanya. Kwa hiyo sikujua ana lengo gani mwenyewe. Tumekaa tumekaa, mimi nikaondoka. Kanishika mimi nikakasirika, nikawa nalia, nikafanyaje? Nikaondoka. Nikamwambia nikaenda chumbani nikakaa kuoga nikagailisha. Nikawa nawaza, huyu amekuwa ananishika mara niambie hiki mara niambie hiki, kwa nini? Tumekaa tumekaa tumekaa. Siku nikasema ngoja sijui nimwambie mama. Namuita mama kaa nenda kazini, nikamuita kabisa mama, akaitika. Niambie. Moyo ukasita. Nikisema naweza nikafukuzwa kazi sijui. Sijui ataniambiaje, sijui atakana, maana sina nini, sina ushahidi. Tumekaa, tumekaa, akaniambia mbona sasa usemi? Mimi nachelewa kazini. Kuna rafiki yake akampigia simu, mimi nipo hapa nje getini, njoo tuondoke. Maana kuna rafiki yake anampitiaga. Mwisho siku mama akasema baadaye basi. Akaondoka. Alivyoondoka nikasema ah, du, si ningemwambia. Nikaanza tena kujutia kwa nini sijamwambia. Tumekaa tumekaa na bosi naye wa kiume akawa ameenda kazini, nikawa nimebaki mwenyewe. Nikampigia simu mama, nikamuuliza usiku mnavokuja nipike nini? Akaniambia ngoja, sema sasa hivi nini nipo bize, mpigie baba yako. Nikamwambia namba ya baba mi sina, subiri nakutumia ili umpigie babako, mimi sasa hivi nipo bize. Nikamwambia sawa, akanipa ile namba, mimi nikampigia baba, mi Melissa, samahani eti usiku nitaka ule nini?
Kumbe wewe Melissa. Nikamwambia eh. Nilikuwa natafuta namba yako. Nikamwambia ndo mimi. Nikasema ndo kwa nataka uniambie kwa unataka kula nini? Akaniambia hamna, na mambo yangu binafsi tu. Mambo binafsi tena. Mimi sinachukulia masiala tu, sinamjua ni babangu tu. Tumeishi miaka mingi, nikanachukulia kawaida. Akaniambia haya nitakuja. Narudi sasa hivi, maana sasa hivi nipo njiani. Na sio kawaida yake. Muda mwingine anarudi saa 4, saa 5.
Usiku.
Lakini siku yake akaniambia, nimempigia mida kama ya saa 10. Akaniambia nipo njiani narudi. Ila mama usimwambie kama narudi. Nikamwambia nisimwambie tena. Sawa. Nikakata simu, nimekata simu, akanitumia message. Mrembo, njoo nifungulie geti. Nikajiuliza, sasa nimfungulie geti wakati mlinzi yupo pale nje, kwa nini asigonge tu? Nikasema nikikaa itaonekana dharau nimemkalisha mtu nje, ngoja niende. Nikaenda zangu kufungua geti, kaingia ndani. Alivyoingia ndani akafunga mlango, huku namuona anakaeka ufunguo kwenye mfuko. Kaeka ufunguo kwenye mfuko, kaenda zake ndani kama siku ile alivyokuwa amenifanyia. Nikajiuliza, mbona leo ufunguo wa gari kampa mlinzi ili aoshe gari? Hasa nasemaje tena huo ufunguo anaenda nao ndani? Tungesema ndio ufunguo wa gari ameshika, tuseme amechanganya. Nikabaki nayo hivyo hivyo. Tumekaa, akaniita Melissa, nikamwambia abe, nikaenda. Kuna viatu hapo vya kufanyaje, vya kubrush. Nikamwambia sawa, nikabrush vile viatu. Nikataka kuondoka, akaniambiaje, njoo kuambie leo nitaka kula nini. Nikamwambia sawa. Na nikaenda pale nikasimama
Wapi hapo, chumbani au sebuleni?
Chumbani. Hapo alikuwa chumbani. Maana muda ule nilikuwa sebuleni, yeye ndo aliniita. Nikaenda chumbani, nilivyoenda chumbani akaniambia njoo kuambie, maana nilikuwa nimesimama mlangoni. Njoo kuambie nataka kula leo. Mimi nikasogelea mpaka maeneo alolala, kama hatua kadhaa tu namfikia yeye. Nikamwambia unakula nini leo baba? Kwanza akaanza kucheka. Unajua wewe Melissa ni mzuri. Nikamwambia ni mzuri. Kaniambia yeye ni mzuri. Ukipata mtu anaeleweka ni mzuri kweli. Hivi ukiwa mkubwa unataka uje kuwa nani? Yaani uje uwe na mwanaume wa kiaje yani? Nikamwambia mi yoyote mpambanaji tu, awe mpambanaji tu. Sichagui mwanaume, yani awe mpambanaji. Anayependa kufanya kazi. Kaniambia sawa. Kwani mimi sikufai? Mimi nikachukulia kawaida kawaida tu. Yaani ni vitu nilikuwa natilia maanani, lakini muda mwingine nachukulia kasi, yani kawaida kawaida tu. Nishaanza kumzoea zoea. Nikamwambia hamna, siwezi, wewe si baba yangu. Akaniambia kwenye ubaba hapa tutoe. Ubaba weka pembeni. Nikamwambia niweke pembeni tena? Akaniambia yeye ubaba weka pembeni. Nikamwambia haya sawa, ila mimi kwa wewe hapana, mimi bado sasa hivi hapana, sasa hivi hapana. Akaniambia hapana kwa sababu gani? Kwani bado hujawa mkubwa kweli wewe? Nikamwambia kuwa mkubwa? Mimi si ni mkubwa. Ningekuwa sio mkubwa msingenituma nipike, nifanyaje? Mimi tayari ni mkubwa, lakini siwezi kukufikia wewe. Wewe ni kama baba yangu. Maana alikuwa ni mkubwa mkubwa. Ni mkubwa tu. Umri wake ni mkubwa.
Sawa sawa.
Yeah. Tumekaa, tumekaa. Tumekaa. Akaniambiaje? Ila mimi Melissa ujue mimi nakupendaga. Nikamwambiaje? Unanipendaga mimi? Akaniambia yeye nakupendaga. Nikamwambiaga asante. Basi mimi nikachukulia ananipendaga labda ninavyofanya kazi, ninavyomnyenyekea, ninavyoipenda kazi yangu. Yeah, maana nilikuwa ni kiusafi, nilikuwa ni msafi kweli yani. Nilikuwa ni msafi.
Sawa sawa.
Yeah. Nikajua ananipenda kiivo.
Sawa. Sasa.